90 zimetamatika michuano ya CRDB Federation Cup. Young Africans goli 2, JKT Tanzania 0. Kwa mara ya kwanza Young Africans kuondoka na alama tatu katika uwanja huu wa Meja Jenerali Isamuhyo. Machiri, vipi?
Eh bana, poa, niambie ndugu yangu.
Heri kabisa.
Tunamshukuru Allah.
Pole kwa ushindi kwanza.
Asante sana, lakini lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki ambacho kimetokea. Ni kweli kabisa, sisi kama wananchi, sisi kama wanachama, sisi kama mainfluencer wa klabu ya Yanga tunajua kabisa kama katika uwanja wa Meja Isamuhyo ni uwanja mgumu sana, na tulijua kabisa hilo. Wakati tunatoka majumbani kwetu tulielewa kwamba tunakuja kwenye uwanja mgumu, tunakuja kucheza mchezo mgumu. JKT ni watu ambao wanaikamia sana Dar es Salaam Young Africans, lakini yote kwa yote tuseme tu kitu kimoja, alhamdulillah, man yashkuru kalillah hata kathira jidda. Lakini ndio hivyo, lazima tukubali kwamba kidogo unachopewa lazima mshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia ukipata kikubwa lazima mshukuru Mwenyezi Mungu. Leo sisi tumepewa kikubwa, kikubwa ni kwamba tulichopewa sisi, huu mchezo sio mchezo wa pointi, huu ni mchezo unapigwa, unatoka, unaendelea na safari yako. Kwa hiyo tunamshukuru Allah, tumeingia nusu finali. Tunawaomba ndugu zetu akina Kisale, Kiwale, ndugu zetu akina Kiwale, tunawaomba ikiwapendeza dabi za safari ziwe nyingi ndugu yangu, yani zisiwe chache, ziwe nyingi. Tunawaomba sana tukutane CRDB kesho, si mnacheza TRA? Mungu awajalie insha Allah kwa uwezo wake tukutane nusu finali.
Kesho tunamfunga kamba cha Ubwedo.
Naam.
Asiweze kukimbia kwa sababu tunawataka. Tunawataka tena. Safari hiyo walitoka kwenye tundu la sindano na tunawataka kwelikweli. Mimi nimefurahi wameshinda. Nimeenjoy kwa sababu nilikuwa natamani kuwe na dabi nyingi sana. Yaani dabi nyingi afu tuwaonyeshe kwamba tayari tushatoka kule kwa kuonewa onewa vibonde. Tumefika katika level ambayo yani wakiteleza tu wanakula tano. Wakiteleza tu tano.
Asante sana. Ngoja nikwambie kitu kimoja, nimemkaribisha tu kidogo sebleni, naona anaingia mpaka chumbani. Issue iko hivi. Issue ambayo ipo, tunamuomba Rais wa TFF ambaye ndio anashikilia haya mashindano ya CRDB. Haya Wallace Karia, sawa? Haya mashindano hayashikiliwi na Dar es Salaam Young Africans wala hayashikiliwi na Simba kwamba tunachagua kiwanja. Ikimpendeza Wallace Karia, mechi hii kama tunakutana nusu finali na Simba Sports Club, yani Dar es Salaam Young Africans katika mashindano ya CRDB nusu finali, ikimpendeza Wallace Karia, mashindano haya safari hii tuwapeleke Bunju Stadium. Tuwapeleke Bunju Stadium, tunaamini tunachoenda kukifanya Bunju Stadium, Bunju Arena, kuna kitu
Tukauta.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Naongea hivyo kwa sababu ninayo nia, ninayo uwezo wa kumfunga Simba Sports Club iwe saa 8 mchana, saa 8 usiku.
Na kocha
Mkeo uchagui sehemu ya kumgusa ndugu yangu.
Kwanza.
Mkeo unachaguliwa vipi sehemu ya kumgusa? Mkeo uchaguli sehemu ya kumgusa. Yaani wewe ukitaka kuna sehemu maalum unagusa, maendeleo mengine yanaendelea. Naam. Naam.
Naomba niingilie interview.
Ndio.
Naingilia interview. Ile pale so Moa, so Simba Arena, ile ni Mo Arena.
Nini?
Ni Mo Arena.
Au Mo Arena.
Subiri niwaambieni kitu kimoja. Simba sio ile ambayo mlikuwa mnajua mnaichezea. Mtaichezea chezea. Simba hii imeshabadilika. Yaani Simba hii kwamba ukiingia kichwa kichwa unatoka kimiguu miguu. Sasa nikwambie, yani iwe Mo Arena, iwe sio. Yani sehemu yoyote hawa bwana tangu ule uwanja utifuliwe tifuliwe hawana tena cha kufanya.
Sasa
tangu uwanja wa Taifa uchimbwe chimbwe, ndugu zangu, hawana jipya.
Ngoja mimi nimalize interview, mtaendelea. Niambie ndugu yangu.
Bwana Machiri, tuzungumzie bwana, nimemshuhudia Mudathir Yahya Abbas akiingia kambani mara nyingi hii leo. Niambie, mmeenjoy kama nyinyi wananchi ambavyo alivyokuwa akipiga simu Mudathir Yahya Abbas?
Kwanza katika kitu ambacho nakipenda sana kukiona kwa wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans ni kushuhudia na kuona mwendelezo wa viungo wa Dar es Salaam Young Africans wanaendelea kufunga. Lakini yote kwa yote, ninapoona Mudathir Yahya ananyanyua simu zake na kuwapigia wale waungwana, mimi naamini ni jambo zuri sana. Kiufupi nafurahi na naenjoy sana kuona viungo wanaendelea kufanya nini? Kufunga. Yaani yote kwa yote ni kwamba Dar es Salaam Young Africans unafungwa na mtu yote. Mimi nawaambia tu ukweli, mtaona siku moja, sio viungo na sio mafuadi tu. Ipo siku huku tunakwenda mtamuona Engineer Said hapa anatokea tu surprise anawafunga. Ndio hivyo, yani kama wewe unamshangaa Mudathir kufunga, kuna siku maalum imeandaliwa surprise, Engineer Hersi atakuja kupiga goli.
Vipi ubingwa msimu huu?
Ubingwa msimu huu upo na sababu tunayo, nia tunayo, kwa sababu namba zinasoma kwa Dar es Salaam Young Africans. Yani tukisoma nyinyi wachambuzi na waandishi, si mnaamini katika namba? Ukimwangalia Dar es Salaam Young Africans ndani ya misimu minne mfululizo aliyocheza, Sawa, anachukua ligi ile back to back mara nne mfululizo. Kipindi cha Nabi anakuja kupoteza mchezo akiwa na michezo 23. Umeelewa vizuri, anakuja kupoteza nini? Mchezo. Nabi anachukua kombe la ligi, kombe la FA na kombe la Ngao, anaenda kucheza fainali ya nini? Ya shirikisho. Tunampata kocha Gamondi. Umeelewa vizuri? Gamondi anakuja hapa anachukua mechi 28, lakini Gamondi huyo anaenda kuweka unbeaten ya michezo 40 na ngapi? Na 9. Maana yake Dar es Salaam Young Africans toka tunachukua vikombe vinne mfululizo, tukifungwa tunafungwa mechi moja ndani ya michezo 20 tumeshacheza. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumekuja kufungwa juzi na Dodoma Jiji, maana yake tumecheza michezo 42. Sio, mnanielewa vizuri? Michezo 42 tumecheza, tumepoteza mchezo huo mmoja. Kwa maana hiyo sasa, kama wanauhitaji ubingwa, maana yake kwa hesabu hizo ubingwa Simba Sports Club kuupata unakuwa ni ngumu kwa sababu moja tu. Yanga kama amepoteza michezo ndani ya 42, yani amecheza michezo 42, unbeaten 42, anafungwa na Dodoma Jiji. Maana yake ili kama wanautaka ubingwa wasubiri michezo 42 mbele au michezo 28 mbele au michezo 30 mbele waje wachukue nini? Ubingwa. Lakini ubingwa wa namba ambazo wanazisoma wao sijui wanazipata wapi, na ubingwa huo hakuna. Kiufupi, Dar es Salaam Young Africans anachukua FA, anachukua ligi, ngao si mnajua kama iko kabatini. Kwa hiyo haya makombe mengine yaliyobakia yote tunakwenda kuweka kabatini kwa sababu namba zinasoma na uwezo tunayo, sababu tunayo. Na kinachotufurahisha zaidi, ili ujenzi wa uwanja uende vizuri, maana yake ni nini? Ujenzi ili unoge lazima parade ifanye nini? Ije ifanyike. Hatuwezi kutengeneza uwanja ukanoga na ukashereheshwa bila kuwepo nini? Parade. Lazima parade iliwepo, lipigwe ili GSM anapokwenda kuutengeneza ule uwanja autengeneze uwanja akiwa na sababu maalum. Ndugu yangu, safari hii niwaambie tu ukweli. Mkataba ulioingiwa jana ni mkataba wa kutengeneza uwanja. Kaunda Stadium inaenda kutengenezwa ili watu waone Kaunda iko pale na mechi zinachezwa. Lakini mimi kifua changu hiki mmekiona?
Ndio.
Mimi friji langu alifanya nini? Niwaambie tu ukweli. Kuna waandishi wa habari akina Wakanda kutoka East Africa, mshikaji wangu, walisema uwanja wa Yanga unachezewa unatengenezwa wapi? Kwenye laptop, si ndio? Yaani uwanja umetengenezwa kwa nini? Laptop. Namuhakikishia Wakanda hapo alipo East Africa, namuhakikishia uwanja wake ndani ya laptop tutatengeneza, na sisi tunaenda kutengeneza uwanja ambao Kaunda unaonekana dhahiri. Lakini tuna viwanja hivyo, tunatengeneza uwanja wa Kaunda kwa sababu uwezo kuwafurahisha watu wote. Lengo kwanza tuwafurahishe mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga wapate uwanja wa Kaunda ukiwa unaonekana na mechi zinachezwa. Umeelewa vizuri? Baadaye tunakwenda kumshawishi GSM aende akatengeneza uwanja wa laptop wa ndugu yetu nani Wakanda.
Shukrani sana.
Asante sana ndugu.